Sema ukweli wako baba, mimi nina maana yangu kukuuliza hivyo. Nani kala yale maandazi pale mezani? Wacha kuniwekea mitego wewe. Mimi nakwambiaje? Wallahi wabillahi, mimi sikula maandazi leo, nimefunga. Sawa baba, kama kala panya au paka ni vizuri, maana yale maandazi nilitia sumu ili kumuua yule panya anayetusumbua humu ndani. Toba, yale maandazi ulitia sumu? Ndiyo, sasa unastuka nini baba wakati wewe hujala? Nimekwisha. Yale maandazi mmekula mie. Nilijua tu kwamba yale maandazi utakuwa umekula wewe baba. Yaani wewe baba, hadi hapa ulipofikia saa hizi bado hujui maana ya kufunga. Unanidanganya mimi mwanao kwamba umefunga nikupikie futari nzuri, kumbe umekula mchana. We ni kobe. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Si unajua tena vidonda vya tumbo mwanangu. Acha uongo baba, hivyo vidonda vya tumbo vinacharuka wakati wa kufunga tu. Mbona siku nyingine hulalamiki kama unaumwa? Punguza sauti basi, majirani wasije wakasikia huko. Acha wasikie tu, hujafunga mzee Zumbe, hujafunga. Wewe ni kobe mla mchana. Majirani, mzee Zumbe amefungulia, amekula maandazi. Wantafuta ubaya weye. Acha ni utafute tu, kwa sababu unatia aibu we baba. Na kwa taarifa yako, ile futari hugusi hata chembe. Hapo kwenye futari utanitoa roho kwa kweli. Abu, huu mwezi ni wa kupiga pesa shehe wangu. Yaani nitahakikisha huu mwezi hadi unaisha nanunua gari, nitapandisha bei ya viazi, mihogo pamoja na sukari. Inna lillahi. Hivi shehe wangu, hivi unajua hayo mambo ambayo unajaribu kuyafanya ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu? Kivipi shehe wangu? Kama kufunga mimi nimefunga na naswali swala tano, kwa nini nipate dhambi? Kama umepanga kupandisha bei ya futari ili kuwakomoa Waislamu wenzako, swala yako na funga itakuwa haina maana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eti nini? Kwa hiyo nitakuwa na swali bure. So dakta, ibada yako itakuwa haina nguvu mbele za Mungu. Najua hata ukipandisha bei ya viazi na mihogo, Waislamu hawataacha kuja kununua. Lakini shehe wangu nikwambie tu, utakuwa umekosa radhi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi shehe, nimekuelewa. Hiyo ratiba mimi naifuta. Nilikuwa na ratiba kweli ya kupandisha bei, lakini hakika sitapandisha tena. Hapa sasa naona somo si kali. Ningeacha ule mkate sijui kama ningefika saa 12 mie. Abu, yani ni bora nimekutana na wewe hapa. Najua umefunga, lakini utanisamehe kwa kweli. Abu, mimi nakupenda. Naomba basi baada ya kufuturu uje chumbani kwangu. Hapana Aisha, hilo ni swala ambalo haliwezekani. Isitoshe huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, siwezi kuja chumbani kwako. Abu, hivi unajua kwamba mimi nakupenda? Naomba unionee huruma mwenzako. Aisha, naomba unielewe, mimi siwezi kufanya huo ujinga. Huu ni mwezi mtukufu. Basi usijali Abu, mimi nitavumilia hadi mwezi huu uishe. Hata ukiisha pia, mimi siwezi kumsaliti mke wangu. Hivi we Abu, mbona unakuwa mshamba? Mke wako mwenyewe msaliti tu. Kila siku ukiondoka pale nyumbani anaingiza wanaume wa aina tofauti tofauti. Hafu sasa hivi unajifanya unamheshimu, eti hutaki kumsaliti. Aisha, naona unataka kuniharibia swaumu. Wewe elewa tu, nampenda mke wangu na siwezi kusaliti. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, oh, ya Ramadhan. Mashallah mume wangu, leo naona swaumu imenoga. Alhamdulillah, leo nimeamua nikaze swaumu na kaswida mke wangu. Safi sana mume wangu, leo umenifurahisha kwa kweli. Inshallah kila siku itakuwa hivyo mke wangu. Sawa mume wangu, ngoja nimwandalie Zuberi mkate, maana yule mtoto sasa hivi atarudi hapa nyumbani kulia njaa. Ah, ni sawa tu mke wangu. He, ule mkate uliokuwepo kwenye friji humu tena umekwenda wapi? Mpemba mme wangu, hakuna mtu yoyote niliyemwacha hapa nyumbani zaidi yako. Ni nani amechukua mkate wa mtoto kwenye friji?